Kula maisha na adabu na enjoy na wenzangu, hapa tu ni burudani, hakuna kwenda nyumbani. Aya, nasikia fiti.
Aya, vijana hoye! Vijana hoye! Nakuru hoye! Bomet hoye! Kericho hoye! Baringo hoye! Nakuru hoye! Asanteni sana, tafadhali mnaweza keti. Eh? Kericho. Ah, Kericho hoye! Wapi watu wa Kericho niwaone? Ah, mko fire sana nyinyi. Eh? Ati? Oh. Ah, watu wa nyumbani kwangu Narok mko? Narok hoye! Wapi watu wa Narok nione kwa mkono watu wa Narok? Asanteni sana. Basi ndugu viongozi wenzangu, wananchi wa Nakuru na vijana wetu beneficiaries wa Nyota, Happy New Year. Mko area? Leo ni leo, si leo? Eh? Si ni leo? Sasa mimi kwanza nataka niseme asanteni sana kwa wale wote walioshughulika ili siku ya leo iweze kufaulu. Nataka nimshukuru waziri na timu yake ya Wizara ya MSMEs. Nishukuru wale wote machiefs waliotusaidia, PSS waliotembea katika kila sehemu ya Kenya na wale wengine wote walioshiriki ili siku ya leo tuwe na vijana karibu 10,000 hapa Nakuru wakiwa wamekuja hapa kwa sababu ya biashara. Mimi nataka tuelewane. Leo tumekuja hapa sio siasa. Leo tumekuja hapa biashara. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Sisi wanasiasa na wale wengine wote tuko na siku ya siasa, tutafanya siasa. Leo tumekuja hapa maneno ya maendeleo, maneno ya biashara, maneno ya muhimu ya vijana wa taifa letu la Kenya. Na mimi nasema hivyo kwa sababu wakati nilitafuta nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, mimi nilisema ya kwamba tutahakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma, na tukakubaliana mpango itakuwa ni bottom up. Tutaanza na kushughulika na wale walio chini. And I want to say here that bottom up was not a slogan. It was a commitment and a plan on how to make sure every Kenyan, irrespective of their station, become part of the development of our nation. Na ndio sababu leo tukiwa hapa, nyinyi vijana mlio hapa, tulisema qualification ya wewe kupata program hii ya Nyota, the qualification is not to have qualification. That was the qualification. Nyinyi mnanielewa? Yes. Kwa sababu tulisema kwanza, ili iwe ni program ya vijana, tulisema if you are 29 years and above, you don't qualify. Ndio iwe program ya vijana. Tulisema 29 years and 19 years. Hapo katikati, hawa ndio watu tutashughulika na wao. Number 2, kama wewe uko na degree ya university ama college ama hiyo ingine, you don't qualify. Kwa sababu tunataka vijana ambao wamemaliza form 4 na kuteremka chini. Hapa na vijana hawajasoma. Hapa tuko na vijana wamemaliza standard 7, standard 8. Hapa tuko na vijana wamemaliza form 4 ama wengine hata hawajamaliza form 4. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu in our demography kila wakati tunafikiria wale wamemaliza shule, wale wako na certificate, wale wako na degree, wale wako na ujuzi. Lakini safari hii tulisema tuko na program nyingi na nitawaeleza ya wale wako na degree, wale wako na diploma, wale wako na certificate, wale wako na ujuzi, tuko na program yao. Lakini hii tulisema pia kuna vijana wengine wengi Kenya ambao hawana ile qualification yote tunatafuta, lakini wao pia ni vijana wa Kenya. And they too deserve support from the government of Kenya. Tunaelewana jameni? So we are deliberate on this plan. This plan is about young people in Kenya, ages 29 and below. Here, you don't have to have a certificate. You don't have to have gone to school. Or hata kama umeenda shule, umefika form 4, you qualify to be here. Ni mnanielewa? That is the essence of bottom up. Because we are looking for people right at the bottom of the pyramid. People who all other interventions exclude them. Because anaambiwa wewe huna certificate ya form 4, wewe huna ujuzi yoyote, wewe huna masomo. Lakini kama ni kijana wa Kenya na kwa bahati mbaya hana masomo, that does not disqualify them from being citizens, from being Kenyans, and from being deserving of support of the government of Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? So this is the design of this program, to make sure that every Kenyan, irrespective of their station in life, can qualify for support of the government of Kenya. Na hii program tulianza kule Kakamega. Tumekuwa jana Eldoret. Leo tuko hapa Nakuru. Jumatatu nitakuwa Nyeri. Nitaenda Laikipia. Nitaenda Meru. Nitaenda Machakos. Nitaenda every part of Kenya. Wiki 3 inayokuja tutakuwa tumepatiana 2.5 billion shillings to deserving young people in Kenya, 100,000 of them. And in another 2-3 months, tutawapatia another 2.5 billion vijana wetu wa Kenya. Na tunafanya hivyo because this is one of the interventions we are doing as a government of Kenya to make sure that mambo ya vijana sio kuongea. Mambo ya vijana, we have a deliberate plan. We have an intentional plan ya kuungana kama serikali na kutafuta mbinu na njia ya kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wako na nafasi ya kujisimamia, ya kupata ajira, ya kufanya biashara, ndio tuwajumuishe ile nguvu wako nayo, ile elimu wamepata, ile ujuzi wako nayo, wachangie katika kuendesha taifa letu la Kenya. Mimi nimefurahi sana kwamba nyinyi mumefaulu, mumehitimu, leo muko hapa, na kila mmoja wenu hapa leo utaondoka na shilingi 25,000 kwa simu yako today hapa, in a few minutes, in a few moments.
Yes. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na tunafanya hivyo kwa sababu tunataka nyinyi kama vijana wa Kenya mupate nafasi ya kufanya biashara. Kuna mtu atakuambia, oh, shilingi 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka umuulize, kama 50 ni kidogo, si unipatie mingi kuliko 50? Ama tunaelewana namna gani? Si ndio? So mimi nataka niwaeleze nyinyi kama vijana mliofika hapa leo ya kwamba mimi nawapongeza kwa sababu vijana 100,000 waliapply, vijana 10,000 wamepata nafasi. Kati ya hawa 10,000 ni nyinyi mlio hapa, si ndio? Na kuna watu waliapply lakini hawakufuatilia. Nyinyi mlijituma. Yes, mfanya application, ikasemekana kuja kwa interview, ukaenda interview, ikasemekana kuja kwa training, ukaenda training, ikasemekana kuja Nakuru, umefika Nakuru. Hiyo ndio njia ya kujituma. Sikizeni my friends, nafasi haiwezi kuja kukutafuta nyumbani, lazima ujitume. Maisha ni kujituma, ama namna gani my friends? Si namna hiyo? So mimi nawapongeza nyinyi, ndio mtabadilisha Kenya kwa sababu mnatambua ya kwamba nafasi inatafutwa. Lazima ujitume, lazima utoke nyumbani, lazima utafute nafasi. Na nilisema katika hii mpango, mimi sitaki broker, sitaki middleman, sitaki ati mjumbe ndio anapendekeza ni huyu ama si huyu, ama MCA ama chief ama rafiki ya fulani ama jirani ya fulani ama relative wa fulani. Mimi nataka niseme hapa, kuna mtu hapa amelipa pesa ndio akue kwa hii mpango? Kuna mtu amebribe? I want to know kama kuna mtu amekuitisha pesa, ati chief amekuitisha pesa ama mbunge ama MCA ama mtu fulani, ati ndio ukue katika hii mpango ya Nyota. Kuna mtu ameitishwa pesa? Kila mtu amejituma, kila mtu amejituma. That is the transparency that we want in Kenya, ya kwamba ile nafasi mtu anapata is because yeye mwenyewe ametafuta hiyo nafasi. Na ndio tulisema hii mpango haiwezi kufanywa ati inaitwa mkutano ya chief kwa location ama ya ward na MCA ama ya constituency na mbunge ama ya county na governor. Hapana, tulisema hii ni mtu binafsi. Wewe simu yako, mtandao, ujipange, na ndio umefika hapa leo. Hapa hakuna connection. Kuna mtu hapa ameniambia, si ndio? Kwa sababu Kenya imesumbuliwa na connection. Lazima ujue mtu ndio ajue mtu ndio apeleke mwingine, ndio relative, ndio jirani, ndio rafiki, ndio ule. No, tunasema every Kenyan must have an opportunity au kujituma, ndio wamefika mahali wamefika. Mimi nasema mjipigie makofi jameni, you people are the, nyinyi ndio wananchi wa Kenya ambao watabadilisha nchi yetu, kwa sababu nyinyi mumejiamini, si ndio? Kuchukua simu na kuandika na kuweka kwa mtandao na kungojea, wewe unapata instruction, nafanya hivi, unafanya. Kuja pale, unakuja. Kuja fanya training, unakuja. Hiyo ni kujituma ya hali ya juu, and I must say congratulations. Nyinyi mtaenda mbali pamoja na wenzenu. Lakini nikisema hivyo, I know kuna vijana wengi, wengi wamebaki hawajapata nafasi hii, I have some news for them, ya kwamba hawa waliopata nafasi hii, tukimalizana na hawa na wakifanya vizuri, tutaongea na partners wetu ndio tufanye awamu ya pili ya hii mpango ili tuwafikie wale wengine ambao hawajafika hapa siku ya leo. That's number one. Number two, katika hii program hii pia tuko na another three interventions ambaye mimi nataka niwaeleze wale mlio hapa. Mimi najua wananchi wa Nakuru wamekuja wengi, wale wameketi pale, wadosi wa kutoka Nakuru, karibuni. Na nyinyi mliosimama hapo, tafadhali, iko viti. Wewe askari saidia hawa watu wa Nakuru. Iko viti mingi hapa na iko kivuli, msisimame kwa jua. Iko viti hapa, kujeni mketi chini. Saidia hawa wananchi wakuje waketi chini, iko seats hapa. Na nikimalizana na kupanga hawa tutaongea. Nyinyi kujeni mketi chini hapo, si ndio? Ni vizuri msikie hii maneno ili hata kama hamukubahatika kuketi hapa leo, mimi nataka hiyo mpango inafuata, nyinyi pia muingie katika hiyo mpango. Tuko na mpango ingine tatu. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Viongozi msaidie hawa wakuje waketi chini. Kuna seats, there are empty seats hata kule juu, wakuje waketi chini. Hakuna haja ya mwananchi kukaa kwa jua, na tuko na nafasi ya wao kuketi chini. Tuko na mpango ingine tatu, nataka mnisikize kwa makini. Tuko na mpango ambayo tunaita recognition of prior learning. Tuko na vijana wengi, mtu amejisukuma, mtu amejituma, ameenda kwa mjengo, ameunganisha waya hapo, akifanya chini ya electrician mpaka amekuwa electrician hata kama hana certificate. Mwingine amejisukuma na plumber mpaka amejua skill ya plumbing. Mwingine amejisukuma na kama mechanic, ameenda akafanya kazi na mechanic hapo, amejifunza polepole, hata ingawaje hajaenda college yoyote, lakini saa hizi yeye ni mechanic. Nyie mnanielewa? Tumesema tunatafuta vijana kama hawa 20,000 ambao tunataka tuwasaidie, tuwalipie gharama ya kupata certificate, ndio hata na wao waweze kwenda kujipanga na kazi wakiwa na certificate. Tutawafanyia training at the cost of the government, tutawafanyia mtihani at the cost of the government, alafu tutawapatia certificate at the cost of the government, ndio wao pia hawa vijana 20,000. Na nimemwambia Waziri Oparanya, hata wakizidi vijana 20,000, wale vijana wote ambao ni plumber lakini hana certificate, amejifunza masonry hana certificate, amejifunza electrician hana certificate, hawa vijana tunataka tuwapange na certificate, ndio wakienda kwa mjengo ya affordable housing ama waende katika with training ya wiki mbili tatu, tukufanyie mtihani alafu tukupatie certificate, na hiyo yote tutagharamia kama serikali ya Kenya. Number 3, tuko na program pia katika hii mpango hii, na waziri hapa na PSS wake watawatangazia vile tuliselect nyinyi kupitia kwa mtandao, tutaselect hata hao kupitia kwa mtandao. Tuko na program ya tatu. Tumesema pia kuna vijana wengi, mtu alifika standard 4 akawacha shule, mwingine akafika standard 7 akawacha shule, mwingine amefika form 2 hakufaulu kwa sababu moja ama ingine, mwingine amemaliza form 4 hajaenda training, hajapata nafasi ya kwenda training mahali popote, pengine mzazi wake hana uwezo, pengine kwao hakuna uwezo. Tumesema tunatafuta vijana kama hawa, wale ambao hawana skill yeyote. And that is why I said part of this program, We are looking for people who have no qualification. The qualification here is if you have no qualification, because we want to support you to have qualification. Nyie mnanielewa? So tunatafuta vijana 90,000, 90,000 young people, wale ambao hawakufaulu kwa maisha, walifika standard 2, standard 4, standard 7, standard 8, form 1, form 2, wakawacha shule, hawajapata nafasi ya kwenda mahali popote college. Sisi tunataka hawa vijana. Serikali kwa hii mpango, hawa vijana tutawasaidia kuwapeleka kwa training kwa gharama ya serikali. Hawa vijana tutasponsor training yako for 6 months, na wakati unafanya hiyo training pia tutakupatia stipend, pesa ambayo unaweza kutumia kwenda nyumbani, kulipa gharama ya kwenda nyumbani na kurudi. Kila mwezi tutakupatia shilingi 6,000 ya kuhakikisha kwamba unaweza kwenda nyumbani ukarudi, ndio uendelee na training. Baada ya kumaliza hiyo training ya miezi 6, tutakupatia certificate na tutahakikisha kwamba hiyo skill yeyote, kama ni skill ya hairdressing, kama skill ya tailoring, kama ni skill yeyote ambaye unatafuta, we will make sure that you get those skills. Ndio vijana wa Kenya wale ambao wako chini, hawana elimu, hawana certificate, we want to work with them so that they too can have a place in the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mpango ya mwisho ambayo tuko nayo kwa hii program ni mpango ya access to government procurement opportunities. Nyinyi mnajua tuko na vijana wengi, tuko na kina mama, single mothers, wengine wengi, lakini kuna biashara ambayo tunaweza kupata ama serikali ya kitaifa na serikali ya county wamesema wako na nafasi ya biashara ambayo ni ya vijana, ni ya wamama na people living with disability. Na tumesema ya kwamba hizo nafasi imekosa kuchukuliwa kwa sababu vijana, kina mama, people living with disability hawana training. So tunatafuta watu 600,000, 600,000 young people so that we can train them on the program of access to government procurement opportunities. Ndio tuwa support muweze kufanya biashara na serikali ya county na mfanye biashara na serikali ya kitaifa. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo hata nyinyi watu wa Nakuru mliofika hapa munisikize vizuri, kwa sababu naongea na hawa vijana na naongea na wale wengi wamekuja hapa pia. Na nyinyi tunataka tuwasaidie muweze kufanya biashara na serikali. Tuko na program ambayo iko tayari. We are selecting people who we are going to train ndio tuweze kuwasaidia na kufanya biashara na serikali. Mimi najua kuna ni kitu inaendelea hapo, lakini relax. Ngojeni. I know what is going on, so relax. Si niliwaambia leo ni ile siku, si niliwaambia ni leo, so tulizeni boli kidogo, si namna hiyo? So sikizeni my friends, mimi nikisimama hapa, mbali na hii program ya Nyota, mimi nataka niwaeleze Wakenya nafasi tulio nayo kubwa kama taifa ni nafasi ya Wakenya wenyewe. Our human capital is the largest resource, is the best resource we have as a nation. Watu wa Kenya ndio rasilimali kubwa ambayo tuko nayo kama taifa, na rasilimali hiyo ndio itatusaidia Kutengeneza taifa letu la Kenya. Nafasi hiyo, human capital. Na ndio sababu tumeweka pesa nyingi kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma, kwa sababu that is how we develop our human capital. Tumenyorosha maneno ya CBC. Wakenya waliniambia wanataka mambo ya elimu ya watoto wa Kenya isimamiwe vizuri. Tumefanya mambo manne ya muhimu kwa mambo ya elimu. Ya kwanza, tumenyorosha mambo ya CBC. Sasa tumekubaliana itakuwa competence based education, na tumekubaliana na watu wote, walimu, wazazi, wanafunzi and all the other stakeholders. Number two, mimi niliwaahidi ya kwamba tutaajiri walimu zaidi. Tulikuwa na matatizo kubwa ya walimu. This January, 24,000 new teachers will be reporting this week and next week to our schools. Kufikia this week tutakuwa tumefikisha walimu 100,000 in the last 3 years. The largest employment of teachers in 3 years in the history of the Republic of Kenya. Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Number 3, tumenyorosha ile shida ilikuwa na ma universities na funding ya TVET. Sasa kila mwanafunzi tumehakikisha ya kwamba kila mwanafunzi anapata nafasi ya kusoma kwa TVET na kwa university, kwa sababu ni haki yao, na sio lazima mzazi wako awe anaweza kulipa. We have made it sure that watoto kutoka jamii maskini wanapewa pesa ya kutosha kuhakikisha hakuna mtoto anatoka university ama college kwa sababu ya kukosa pesa ya kusoma. Nyinyi mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee? Leo tumetoa exams ya form 4. Exams watoto wetu wa Kenya wamefanya vizuri sana. Na mimi nataka niwaeleze wazazi, vile nilisema last week, maneno ya capitation tumenyorosha. Sasa capitation itakuwa inatangulia shuleni na hakuna mtoto atafukuzwa shuleni kwa sababu ya mambo ya pesa. And I want to make it absolutely clear, especially for day schools, that no child should be sent home ati kwa sababu ya maneno ya fees, kwa sababu serikali ya Kenya inagharamia 100% mambo ya kusomesha watoto wetu katika mashule. Ile pesa mzazi anahitajika kulipa ni ya boarding school na mambo mengine madogo. And that should not be a source to send any child home or a reason to send any child home. Every child must be in class. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaambie brainless, bankrupt politicians who want to create barriers, who want to erect roadblocks. I want to tell them the reason why we have national schools is because we wanted to break down the barriers of colonialism and ethnicity. And we will not allow no politician, however desperate they may be, however bankrupt they may be, to erect new boundaries for our children. We want our children to learn in every institution that is available to them in Kenya. Especially our national schools must have access to all the children of Kenya equally. In any case, all those schools have been built using resources from the government of Kenya, especially the national schools. So, mimi nataka niwaeleze, we will not allow anybody, however insane, however mad, however desperate, however tribal they may be, to balkanize our children. Our children will go to school because we are one indivisible nation called Kenya. Mimi nawauliza watu wa Nakuru, mnataka watu wa kutuletea ukabila kutugawanya? Nakuru hapa ni katikati ya Kenya. Hapa Nakuru ndio Wakenya wote tumeungana, is the melting pot of Kenya. And this is how we are going to live going into the future. Tumekubaliana? So mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Vijana wa Kenya, I want to speak to the young people of the Republic of Kenya. Katika mpango yetu hii yote, katikati ya mipango yetu ni vijana wa taifa letu la Kenya. The investment we are making in education is because of the young people of Kenya. The investment we are making in housing is because we want to create jobs for the young people of Kenya. The program we are running on export of labor is digital platform, making sure that we have digital jobs, setting up ICT hubs, BPOs, and all the other programs is because we want the young people of Kenya to have opportunity for them to contribute their talents, their energy, their knowledge, their expertise in their own development and in the development of our nation. Kwa hivyo vijana, munisikize. We are deliberate. Hatufanyi karata ya pata potea na vijana. Mimi nilisema ya kwamba we have always, tumekuwa tukiongea mambo ya vijana, tumekuwa tukiongea mambo ya ajira. But for the first time in the Republic of Kenya, we have a concrete, deliberate, intentional plan on how we are going to create opportunities for young people in Kenya. Our housing program is creating close to half a million jobs. Our export of labor program in the last 3 years has created half a million jobs. Our digital program on digital jobs program on BPOs, ICT hubs, Jitume centers is creating 200,000 and wengine tutawaweka katika on-job training, na kuna wengine tutawapanga na biashara ya access to government procurement opportunities. So I want to tell the young people of Kenya, mujipange, mjitume. Pale kwa Nyota muko na nafasi. Affordable housing na hostels muko na nafasi. Pale kwa digital jobs muko na nafasi. Pale kwa labor kila mtu ajitume because there are demonstrable concrete opportunities for you for the first time in the history of Kenya. We are not talking about empowering people, we are demonstrating, we are doing in practical terms. Vijana hoye! Vijana hoye! Kuna kitu imetokea. Kuna kitu. Ni leo leo. Waswahili walisema hayawi hayawi, yamekuwa ama hajakuwa bwana? Si namna hiyo? Hebu nione watu wangapi wamepata pesa kwa simu zao. Salala. Tayari iko kwa mfuko. Mutachanga. Ni nyota mnasema pesa mfukoni. Nyota? Hapana, wachana. Nimesema pesa mfukoni. Nyota. Pesa imefika kwa mfukoni. Si mlisikia hapo wakati mmoja tulisema pesa mfukoni? Ama hamkusikia? Si kulikuwa na pesa mfukoni? Tulisema kazi ni kazi. Tukasema pesa mfukoni.
Tukasema bottom up, yamekuwa hayajakuwa? Si kweli? This is what we meant. And by the way, we mean business. Mimi nataka niwaambie wale viongozi wengine wote wenzangu, tafadhali tusicheze karata na maisha ya hawa vijana. If you have a better plan, tell the people of Kenya, tell these young people. Usiseme ya kwamba hawa vijana waende wapigane upate kura. Hapana. Hawa vijana wanatafuta maisha yao, wako na watoto, wako na maisha yao. They have no time to go and cause havoc so that you can get votes. Leo tumekuja hapa kuongea biashara, and I'm very happy that we are pulling the country together, and that the heart and at the center of this movement is the empowerment of the young people of Kenya. Na nikisema maneno ya housing, hapa Nakuru nilikuwa juzi. Kuna vijana wanafanya kazi saizi pale kwa affordable housing. Hapa Soilo, 1 kilometer from here, tunaanza program ingine ya affordable housing. Vijana zaidi ya 1,000 watakuwa wanafanya kazi hapa. In our markets, hostels and everywhere. Half a million young people are working in different parts of Kenya. That is how we are going to change this country. Mimi nataka niwaulize vijana, ndugu zangu, mkubali ya kwamba tutatembea hii safari pamoja. Nguvu yenu, uwezo wenu, kujituma kwenu itacha taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Nyota hoye! Nakuru hoye! Vijana hoye! Tumekubaliana jameni? Mimi nataka niwahakikishie, kabla hamjatoka hapa, by the end of day today, kila mmoja wenu pesa zake zitakuwa kwa mfuko. Najua watu wengi, hebu nione tena wale wamepata pesa tayari kwa simu zao. Ala, karibu kila mtu amepata pesa yao kwa mfuko, si ndio? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nipange ingine ya vijana kama nyinyi, si ndio? Lakini mimi nataka uulize, hiyo pesa mtatumia vizuri jameni? Mtaenda kulipia fare uende kwa kutafuta date wewe, ama utaenda ati kununua sijui nini? Si utafanya biashara ama namna gani? Mimi nataka nichukue nafasi hii, najua vijana wengi hapa, nataka vijana watatu hapa ani hiyo pesa. Ngoja, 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 ngoja. Nataka sikia kwanza maswali, si ndio? Nataka ukuje unieleze hiyo pesa uko na mpango gani, utaenda kutumia kufanya kazi gani hiyo pesa, si ndio? Wacha huyu mrembo alikuwa ametangulia akuje. Huyu mrembo akuje, kuja, akuje, akuje. I want you to tell me. Kuja hapa.
Check one, two.
Akuje tu. Hello my dear. How are you? We good? Chukua. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Mercy Macharia.
Okay, Mercy Macharia, tell me. Sasa uko na imefika kwanza kwa simu? Haya, pamoja na ile saving iko ndani. Sasa nikuulize, what is your plan?
Okay, plan yangu ni mimi ni ya cosmetology. So I'm planning to use this money to buy products and equipment niweze kufund na fund young youth. Wasichana wadogo kutoka nyumbani na wapea course. So hii pesa itanisaidia kununua products kama blow dry, mafuta. So niweze kuhandle watu wengi, wasichana wengi na niwapee. Thank you. Na pia I'm happy to announce to you that wasichana wenye I have four of them wenye wamechukuliwa kwa RPN program. Yeah. So I'm planning so that I can be able to accommodate more young girls out there and fund them with the course.
Thank you. Mpigeni makofi. It demonstrates to me that Miss Macharia here has a plan. Si ndio? Nyinyi mnajua kuna viongozi wengine hawana plan. Yaani wameshindwa na huyu mrembo hapa. Mpango hawana. Mmesikia nikiwaeleza. So thank you very much.
Let me listen to her.
Area, Narok County, Kilgoris. So I've come here to present Narok County. So before I conclude to your question, because you have already received their money. So if I say Nyota, you say Tutam, not pesa mfukoni. Nyota! Nyota! Thank you so much, and I appreciate you so much, Mr. President. I say thank you and may God bless you. Okay, for me, niko na shop ya cosmetics. And because I've received the money, I know, because sometimes me, I used to send those little, little things like chains, earrings, at a cost of 20 shillings. But because I've received the money, I'll go and sell at 3,000 shillings because I've already have the money and I can afford to buy them. And I say thank you so much and may God bless you.
Thank you very much. Let me listen to somebody from eh? Aya, wacha huyu muungwana akuje. Yes, boss. Chukua.
Yes, thank you, Excellency. I want to confirm that I have received 25,000, 3,000, 7, and 22,000 in my mobile phone. Me, I've been bringing maize germ from Uganda and selling in Kenya. So, Maize germ.
Pizza. Maize jam.
Yes, for cows, the feeds for cows. So I'll add to what I have kept in my stock. I want to thank you, and I was also asking if you could, I have not hit the target, so if you could add some mita 2, nafurahia. Asante. Cheza kama wewe, nicheze kama mimi. Asante.
Thank you very much. Thank you very much. We didn't get your name. We didn't get your name. Melvin. Okay, simama hapo Melvin. Can I have somebody from Baringo? Somebody from Baringo? Yes, let's get a gentleman. This gentleman can come.
Yes.
Sema jina.
I'm Alfred Keitany from Baringo County.
Alfred. Let me ask you, Alfred.
Yes.
Kwanza, Happy New Year.
Happy New Year to you, Mr. President.
Yeah. Sasa umepata pesa hii 25,000?
Yeah, imeingia.
Iko kwa simu.
Iko kwa simu sasa.
Imekatwa ile ya Hustler Fund ama bado?
Yeah,
Haikukatwa.
Haikukatwa.
Na ile ya ulikuwa nafuliza lakini haijakatwa.
Nilikuwa nayo. Haijakatwa.
Very good. Haya, sasa nikuulize.
Yes.
Hii pesa, hii ni pesa ya kwanza 25,000. Tunataka utueleze utafanya namna gani, kwa sababu bado tuko na pesa yako 25,000.
Yes.
Lakini hiyo 25,000 nyingine itategemea vile utatumia. We'll give you the other 25,000.
Yes.
Hii pesa utatumia kwa njia gani?
According to my plan that I wrote the other time, I said that I will expand my kinyozi that I have back at the village. At the moment, my kinyozi is being operated by two people, me and a friend of mine. And this money that I have received, I'll go and extend this kinyozi of mine so that I can have another salon back behind the kinyozi there.
Nataka kuongeza saloon ya kina mama.
Yes. Yeah.
Saa hizi ni kunyoa tu wanaume.
Yeah, saa ni wanaume, hiyo mastaili ya juzi ya Disemba, saa ni kusuka wanawake na hata watoto.
Sasa nataka niulize.
Yes.
Unajua hii pesa huwezi kutumia kucheza naye kamari. Ulijua hiyo habari?
Yes. To encourage these youth who are here that tusiende kwa mambo ya kamari, mambo ya pata potea. Tuende mambo ya biashara, tuachane na mambo ya filo na pombe na kadhalika. Tufanye biashara.
Thank you very much, my friend.
Thank you, Mr. President.
Let me listen to another two good people here. There is a lady there, ako na mtoto, kuja. Kuna mrembo pale, ako na mtoto. Akuje. Kule, akuje na ako na mtoto hapo. Very good. Hello, my dear. How are you?
Habari boss, ni aje? Very good. Hello, how are you? Hata huyo muungwana mtafute mahali pitisha akuje hapa. Wewe Arocho, pitisha akuje hapa. Umepata senti? Eh?
Thank you, His Excellency.
Na kuuliza kwanza, umepata pesa?
Oh, yangu najaribu bado haijafika.
Eh.
No, umetuambia by the end of the day zitafika. Nimeambiwa nitume hii message. Acha
Umepata message?
Ya saa hizi imeniambia hivi, hata ndivyo vijana wengine wanasema hapa hivi. Acha nikuonyeshe our president. Inasema aje? Access to
To access Nyota Business Support Capital. Dial that.
Sasa mtu akidial inakuja, ukidial inakuja kuleta, inakosa kuleta.
Dial. Ngoja, nione. Can somebody who knows this app come and help this good man?
Haya.
Hebu msaidie wewe hapo.
Sasa Your Excellency.
Ngoja kwanza wakusaidie, alafu nitaongea na wewe.
Okay.
Wacha niongee na huyu muungwana. Umepata pesa ya boss? Haya, unaitwa nani?
Naitwa Julius.
Julius.
Yeah.
Haya, Julius ako hapa. Umepata pesa ngapi?
Nimepata 22,000.
Ehe.
Yes.
Alafu umeambiwa another 3,000 iko kwa yako.
Iko kwa saving yangu.
Yes. Total
5,000.
25,000.
Yes.
So uko na mpango gani?
Niko na mpango ya kuanzisha biashara ya duka. Already niko na duka, so ni kustock. Okay.
Kuongeza stock.
Yes.
Unataka kuongeza stock?
Yes.
Duka iko wapi ndugu?
Duka iko Mara.
Iko?
Iko Narok in Mara. Iko Mara, Masai Mara, Masai Mara.
Mara. Masai Mara. Ndio uko na duka pale.
Yes. Yes.
Very good. Sasa nataka nikuulize. Ungetaka mimi nifanye nini zaidi? Better than this ndio nijue. Ungetaka tufanye namna gani?
Kitu yenye ungeweza kufanya zaidi ni ukiona wale ambao wanafanya kazi vizuri wapate ku access loans na so that they can increase stock and also their financial. Yes.
Okay. So nimekusikia. Kwanza mimi nataka ujue hii pesa itakuwa shilingi 50,000. Na hii pesa si loan. Hii pesa ni grant. Yaani pesa umepatiwa na wananchi wa Kenya.
Yes.
Sio pesa utalipa. Si namna hiyo? Nyinyi mnanisikia kweli nyinyi?
Yes.
Hii pesa ni pesa, sio loan. Hii pesa ni grant. Kwa hivyo consider yourself very lucky. Not many people get a grant. Na sasa kwa sababu umepata grant, ujipange sasa na biashara, utafute loan vile huyu muungwana amesema. Mimi nataka nikueleze
Julius.
Julius, mimi nataka nikueleze Julius ya kwamba kwa sababu sasa uko na pesa pale kwa Hustler Fund. CEO wa Hustler Fund yuko hapa. Kwa Hustler Fund kila siku, every day tunapatiana pesa 150 million every day. Watu wanakopa 150,000 na hakuna title inahitajika, hakuna security yoyote inahitajika. Collateral ni behavior yako, vile unatumia hiyo pesa. So hii pesa umeniambia, ukitaka sasa uongeze, tayari nimepanga pale kwa Hustler Fund, you can borrow up to 150,000 in Hustler Fund. Unakopa, unalipa, unakopa, unalipa, unasonga, limit inasonga juu, limit inasonga juu, limit inasonga juu. Na mkifika mahali ambapo nitaona ya kwamba limit watu wengi wamekuja, tutaongeza limit ya 300,000. Songa mbele. Unaelewana Julius?
Yes.
Sawa sawa?
Yeah.
Very good.
Thank you very much.
Kuna huyu mrembo. Hello my dear, mtoto alienda wapi?
Nimempeana huko hivi analia.
Okay. Haya, simama hapo. How are you my dear? Unaitwa nani?
Naitwa Claudia Wanjiku.
Eh?
Claudia Wanjiku.
Claudia. Yes, Claudia. So ule mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Naila.
Naila. Okay. Umepata pesa?
Nishapata.
Ehe.
Nashukuru.
Ehe.
So wewe uko na mpango gani, Claudia?
Mi niko na mpango ya kuanzisha biashara ya matunda fresh na blend. Watu wanakunywa juice na wanakula matunda hii ingine ya kawaida fresh.
Ndio. Okay. Ni biashara umeshawahi fanya ama ndio unaenda kuanzisha?
Nishaifanya.
Ushawahi fanya. Uko na ka experience kidogo.
Sasa ilikuwa ya kazi yangu, niko na experience.
Oh, ilikuwa ya cousin. Sasa utaenda ujipange na yako.
Sasa ni yangu sasa.
Mpigie Claudia makofi jameni. So uko na nafasi na utapata senti kidogo ya kuchunga ule Noela. Eh? Sawa sawa.
Asante.
So wacha nikuulize swali tena. Watu wengi, nasikia watu wengi wakanasema au hii pesa 50,000 ni kidogo. Wewe kwa maoni yako, what is your thinking?
Mi kwa maoni yangu si kidogo, juu kaa hiyo kazi yangu hizo pesa mingi, hata nitaongeza kabiashara kengine kadogo.
Hapo kando
Pesa zikibaki nitaongeza kabiashara kengine.
kadogo.
Ziboostiane zote mbili.
Mimi nataka nikuulize, pesa ambayo umepata yako, umeshawahi kuwa na 50,000 mara moja yako?
Ai, sikuwa na mingi hivi. Labda ya shule peke yake, school fees.
School fees peke yake ndio umeona pesa aina hiyo, lakini tangu shule, this is now, hii ndio pesa umepata.
Bado.
So you agree that it is inatosha kuanzisha biashara yako, and then from there you can grow it and improve on it.
Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Mwisho, mimi nataka nikuulize hawa vijana wengine wote ambao wamepata hii pesa kama wewe, what would be your thoughts? Unaweza kuambia nini?
Hii ni chance mzuri mtu amepata. Hakuna chance ingine mtu anaweza pata kai. Kupewa pesa bure saa hizi na vile kumesota. Ukienda kutumia hivyo hivyo, hiyo ni shida yako, chance imekupotea hivyo.
Okay, so I think Claudia is telling us all of us have an opportunity. Let us not waste that opportunity. Pange ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Who has not spoken? Ah, hello my dear.
Naitwa Abigail Chepkoech Cheruiyot.
Okay.
I'm from Kericho County here, they are on process.
Umeshapata note? Yes. Hujapata? Haijafika?
Ndio hii inaendelea hapa. As you can see,
Anashughulikiwa hapo. Haya, shughulikia huyo mjamaa mpaka pesa yake ingie ndani.
I think mine is almost done.
Uko na imani?
Of course. Sana. Ati? Kabisa. Thank
So what are you planning to do with this money, my dear?
Hii pesa I'm planning to do hatchery ya vifaranga. So as I've been doing my plan before, hii 22,000 kwanza nanunua machine yenye naweza afford, ile ndogo yenye itaangua vifaranga kama 64.
One, two.
That one will cost something like 12,000. I remain with 10. Hiyo 10,000 natumia kununua mayai 64, of which is something like 1280 shillings. I still have balance 280 because mayai moja ni 20 shillings.
1280. Unaweka sasa kwa hii hatchery.
Yeah, naweka mayai kidogo, nalipia stima kidogo, nanunua feeds ndio nisiangue vifaranga na sina chakula, and then kidogo ninunue vaccines ikuwe standby, kidogo ikuwe savings for emergency.
Yes.
And then vifaranga yangu ikiangua, sitakuwa na shida ya kukimbilia jirani. In case niishiwe na chakula, nilibakisha kidogo ninunue tena chakula.
Na
And then in that time nifanye kitu inaitwa partnership na mtu wa agrovet ama dealer tu ya chakula. So in case nikose chakula ama vaccines, nakimbilia pale. As the time goes, vifaranga yangu inakuwa.
So let's say by 2 months time niuze vifaranga yangu, obvious I will get more than 20,000. Hiyo itaniruhusu ninunue machine yenye itaangua double. Sasa niangue 128 chicks and still niko na ile machine ya 64 chicks. Sasa hapo nitaangua vifaranga 128 plus 64, something almost 200. Then nifanye tena tu partnership tena na mtu wa Agrovet. By the time sitabita mimi niajiri mtu. Sasa yule mwenye hakupata hii pesa nitamwajiri. I think I will be helping somebody.
Pigeni makofi huyu mrembo jameni.
Thank you.
Huyu mrembo ako na plan ama hana plan huyu? Si ako na mpango sana? Ah, wewe uko mbele sana my dear.
Thank you.
Sawa sawa. This is so ati nimuongezee kitu?
Bomet.
Thank you so much.
Haya, huyu nitapangana na yeye kando. Sawa sawa. So nyinyi wote, let me say congratulations to all of you. Make sure you don't leave here until your nini is sorted out. Ya huyo muungwana imekuwa sorted? Inasortiwa. Lakini ako na maneno huyu mjamaa anasema wacha aseme kitu kidogo. Boss, karibu hapa. Haya, naambiwa na wale watu wana manage hiyo system ya kwamba vijana 7,000 tayari wamepata pesa zao. Vijana how many? Out of 9,800. So about 2,800 people, pesa yenu inakuwa processed kwa sababu ya mtandao. Lakini mrelax, kila mtu ataondoka na pesa yake. Sema boss.
Haya, thank you, His Excellency. By the way, najua unaweza nikumbuka vizuri, tukiwa kwa UDA, tulikuwa na wewe ukifungua police station pale Lanet, and then kuna wakati tulikuwa PCA hapa hivi nini full hapa hivi Rangaranga, tumekuwa na wewe Mausa, tumekuwa na wewe Mau Summit.
Pale pale kwa Full Gospel.
No, Your Excellency, kuna pahali ulienda ukasahau huyo kijana. No, nikasema siku moja tutapatana na kiongozi.
Si leo ndio hiyo siku?
Sasa tumepatana sasa.
Yes.
Haya, my second thing, my Excellency. Vijana na mimi nataka kuongea in the name of our country. And I know you love your country. But hawa vijana wote nikiwa ndani yao tumeshukuru sana, Your Excellency. And I know if you can come back to us, empower us. Wacha tu nikuambie, my president, hakuna haja mtu anakuja anakupaka mafuta na uongo, but akwambie vijana ni ngapi wanapitia. Excellency, I'm here on behalf of these all youth wako hapa. Tulisuffer sana tukipigania kitu inaitwa corruption in our country. That is the only our problem. My president, if you can eradicate corruption in our country na ufunge mashimo zote, Our Excellency, hata kusema two term, sidhani nani atasema ati si wa two term. Mwenye atasema one term maybe mwenye afikiri. So my Excellency, kilio yetu ni moja tu. Kilio yangu ni moja tu, Your Excellency. Ufanye kama unaweza fanya education and hospitality to be free, because sioni venye baba yangu amekufia hapa Medi, but amnipe hiyo time ya kwenda kuzika baba yangu, mnanipea time nyingine ya kwenda kufanya mchango, niende nikafanya harambee na baba yangu amekufia hapa hivi medical. If you can say medication to be free to every citizen of this country, I think that can be good.
Asante.
The last thing, Your Excellency, kama unaweza fanya education from nursery to university, that is the universal right for everybody. Kama unaweza, maskini tajiri, wote wasome. Hizi stories za CDF na whatever na bursary, sometimes hazifikiagi watu wote. Excellent, that is only my message. Very humble.
Asante. Thank you very much. Haya, James ameniambia, anasema anawania kiti ya MCA biashara wote.
Kumbe ni mwanasiasa kama mimi. Sasa huyu ndugu yangu
James Mbugua.
James Mbugua amesema mambo manne. Amesema number 1, tumalizane na ufisadi. Si ni kweli? Na ndio niliuliza wakati nilisimama hapa kama kuna mmoja wenu amehongana ya hii program. Nyinyi mnanielewa? It is because we must have systems that makes corruption impossible. Nyinyi mnanielewa? Why we are digitizing. Kama ni mambo ya mbolea ya wakulima, digital platform. Kuiba inakuwa ngumu. Kama ni mambo ya Nyota hii, tuna kwa digital platform. Kulete ukora ngumu. Kama ni maneno ya health, tumeweka digital platform. Kulete ukora inakuwa ngumu. That is how we are fighting corruption, making sure that nobody has to shortchange the system and reward themselves unfairly against others. Jambo la pili, umesema mambo ya elimu. Umesikia mimi nikiongea hapa mambo ya elimu. Elimu ni ya muhimu sana. It is the reason why mimi nimeongeza pesa ya kusomesha watoto wetu from 500 billion Kenya shillings to 700 billion Kenya shillings. Leo mtoto wa kila Mkenya anapata nafasi ya kusoma university, college, kwa sababu tumehakikisha ya kwamba wale watoto wa kutoka jamii maskini tunawapatia bursary, tunawapatia scholarship almost 90%. Mzazi analipa kidogo. Unajua lazima, haiwezi kuwa free for now kwa sababu hatuna pesa ya kutosha kufanya ikuwe free. We must be honest to ourselves. Kuna wakati tulisema itakuwa free, karibu university zifungwe kwa sababu we couldn't afford. So we must progressively, wakati tunazalisha uchumi ndio itafika wakati tutakuwa na uwezo wa kulipia kila mtu. For now it has to be a partnership between the government, parents and other stakeholders. Umesema mambo ya afya, Bwana Mbugua, wewe unajua watu wengi walikuwa wanauza mashamba kwenda kulipa gharama ya hospitali. Kwanza wewe umejiandikisha kwa SHA? Eh? Uko kwa SHA? Wangapi hapa wamejiandikisha kwa SHA? Wacha nione kwa mkono. Eh. Na mumesikia vile nimesema, kama wewe umejiandikisha kwa SHA, enda hospitali ya serikali, hospitali ya private, hospitali ya mission. Kama umejiandikisha kwa SHA, uende ile outpatient, uone daktari, upatiwe dawa, udunge sindano, uende nyumbani, usilipishwe pesa yote. Pesa ya outpatient yote Kenya tumesema tunalipa kama serikali ya Kenya in all our hospitals. Ile kitu ambayo tunasonga hapo mbele ni kama unaenda kulala kwa hospitali. Sasa hapo ndio tuko na ile mchango ambayo mwananchi anatoa pesa kidogo. Wewe umesikia Bwana Mbugua, siku hizi watu wanalipiwa 100,000, 300,000, 500,000. Umeshasikia hiyo story ama hujawahi kusikia? Umesikia? Uko na mimi nikuulize, wacha nikuulize swali. Umeniuliza swali hata wewe. Wacha nikuulize yangu. Wewe umewahi kusikia mtu yeyote amelipiwa na SHA? Wapi patia? Umeshawahi kusikia?
Okay. Wacha nijibu kwa hekima, Your Excellency.
Bana, kwa hekima just jibu.
Okay, wacha nijibu. Your Excellency. Niko na haja ya 1000. We umekuja umenipatia 20, ukaniambia James, mi niko na uwezo kukusaidia, no, hiyo dhao sina, no, shika hii 50. Si ndivyo? So na stahili kwenda kutafuta ngapi? 950. Umenisaidia Your Excellency, ama umenipea jukumu ingine ya kwenda kutafutilia hata zaidi ya hivyo.
Umesaidika na 50. Si ndio?
Nimesaidika na 50.
Kwa sababu hukuwa naye. Si ndio? So lazima pia ukubali. Mimi nimekuuliza swali utakujibu.
Ukweli.
Nimekuuliza umeshawahi kupata mtu ambaye amelipiwa SHA?
Nimepata wengi.
Moja ama mbili?
Na kadhaa.
Wengi wamelipiwa na SHA.
Wamepiwa. No, ifikagi hata nusu.
Wametoa witness kusema tumelipiwa na SHA.
Ukweli.
Wamefurahi ama wamekasirika kwa sababu wamelipiwa na SHA?
Hawajakasirika, no, ingeenda kidogo hata ifike nusu. Hata kama ni nusu at least.
Your Excellency.
Lakini mimi nataka nikuulize, kumewahi kuwa na program yeyote ya mwananchi kulipiwa
Na?
Na any other thing? Si sasa ndio tunasikia SHA inalipia mtu wa kawaida.
Ukweli.
Si ni kweli? That is now the improvement.
Yeah.
Hatua kwa hatua.
Hatua, yeah.
Tunaelekea hapo mahali unataka.
Thank you, Your Excellency.
Tumekubaliana?
Thank you, thank you.
Pigia huyu Mbogwa makofi nione. Asante sana Mbogwa. Swali. Huyu mrembo anasema ako na swali ya kuniuliza. Niulize swali. Patie mrembo.
Okay, mimi niko na swali, Mr. President.
Wakusikie.
Okay, niko na swali na pia nataka nikuulize kwa sababu okay, mimi niko na biashara. Niko na biashara. Na huko kwetu hakuna barabara. Ikinyesha utakaa nyumbani ama ukienda transport inaenda juu sana. Utatusaidia aje ili nitakapoenda kuleta vitu zangu ikinyesha ninaenda vizuri mpaka nilete biashara yangu ikiwa sawa, nisitumie pesa mingi.
Haya. Huyu mrembo anaitwa Gloria. Gloria ameniuliza kuna changamoto ya barabara. Biashara inaharibika kwa sababu kutembea kwa barabara inakuwa kazi ngumu. Si ni kweli? Na ndio mmesikia as we are talking tunajenga barabara kilomita 6,000 saa hizi zinaendelea katika taifa la 6,000 kilometers. Mumesikia vile vile nimetangaza ya kwamba taongeza barabara jenga 8,000 kilometers ndio tuhakikishe ile barabara Gloria ya kwenda kwa ya msaidia kufanya biashara pia na hiyo barabara ijengwe. So there are roads, but we also have a plan to make sure that we build 8,000 kilometers. Ulisikia mimi nikitangaza siku ile ya State of the Nation Address ya kwamba hata nilirudia juzi wakati wa New Year's message ya kwamba sasa tuko na mpango ya kujenga another 28,000 kilometers ndio Gloria na wafanyabiashara wengine wote waweze kupata nafasi ya kupeleka biashara zao, kuendesha biashara zao bila matatizo. Tumeelewana? Can we stop there now? Tumefika mwisho. Eh?